Habari ya upendo, umoja, ushirikiano na mshikamano ni tunu ambayo inaonekana kwa siku za hivi karibuni inapotea. Tunu hii inapotea baada ya watu wengi kuwa wabinafsi. Ubinafsi huo unapelekea kila mtu kuwa na tamaa. Sasa penye tamaa hakuna ushirikiano, hakuna upendo. Lakini ninachokiamini kwenye depo namba 12, hicho kitu hakipo. Ndio maana sio kwamba walikuwa wanatafutana Fataki Mapera warudi. Kilichokuwa kinatafutwa ni kuja kujumuika pamoja, kuweka mawazo yenu pamoja, kwa sababu naamini kwenye ile kundi sogozi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupanga mikakati na kushirikiana kwa pamoja. Lakini kwa leo najua kwenye ratiba yenu kuna mazungumzo mtakayowafanya, na naamini kwenye mazungumzo yale yatakuwa ni jinsi ya kuendeleza umoja, upendo na kuondoa dhana ya kubaguana. Kundi lilianzishwa mwaka 2015, habari ya kusaidiana ikaanza mwaka 2022, lakini habari ya kihistoria ambayo haijawahi kuandikwa na Jeshi la Magereza ikatokea mwaka 2022, 2024. Maana yake nini? Ndani ya depo namba 12 kuna watu wenye maono makubwa, kuna watu wenye fikra kubwa, kuna watu wana upendo mkubwa. Ndicho kilichosababisha leo historia imeandikwa. Wakati wa utambulisho tulitambulishana hapa, tumeona viongozi mbalimbali. Depo namba 12 inabidi mumuulize Mwenyezi Mungu kama mjawahi kumuuliza kwa nini aliwapendelea namna hii. Kwa sababu mna upendeleo mkubwa, sio ya kuwa na viongozi ndani ya taasisi ya Jeshi la Magereza peke yake, ni kuwa na viongozi nje pia ya mipaka ya magereza. Kwa hiyo ni upendeleo wa hali ya juu, ambayo huo sisemi, sio siri, sio kwa nguvu zenu, sio kwa akili zenu, bali nilikuwa ni nini? Kudra za. Naomba niende kwenye dhana ambayo ipo. Mara nyingi viongozi wameamua hata kujitoa kwenye makundi ya depo, lakini nachoshukuru Mungu, nimeona wakurugenzi wapo, DCP yupo, SACP yupo, assistant commissioner wapo, yani RPOs, mabwana jela mpo. Hii inaonyesha ndani ya kundi la depo namba 12 kuna nidhamu. Nidhamu hii msingi wake tulifundishwa pale Kiwira na watu wakaamua kuishi, na ndiyo ambayo imetufikisha hapa. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye makundi mengine ya depo, likiwepo la depo yangu, kuwaziana mabaya, kuneneana mabaya na kutendeana mabaya. Natoa tu mfano. Kitu kilikuwa kinazunguka zunguka kikaingia kwenye kundi la depo yangu, nikaweka msimamo kwa mtu anayeipenda jeshi la magereza na mtu ambaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamlipa mshahara kwa kuwa ofisa au askari au mtumishi raia wa jeshi la magereza, hapasi kufanya hivi.
Senior officer mmoja aka screenshot akaanza kuyarusha tena, na natumaini hata kwenu ililifika maelekezo ya Kamishna Tenga. Wakati tulikuwa tunaongea kwa upendo kama familia, nilipolijiona nikajitoa. Sema tu kwa sababu sijafikisha miaka 30 kazini, ningekuwa nayo ningejiomba kuwa mwanachama wa depo namba 12. Sasa mna wadogo zenu ambao ni depo 13 na kuendelea, lakini hata wale walio wazidi, hebu wafundisheni kuwa na hiyo nidhamu kama mliokuwa nayo nyie. Kama hiyo nidhamu haingekuwepo, tungekuwa na meza kuu na roho moja tu hapo. Lakini hicho naomba, kwa sababu naona ma assistant commissioner, naona wakurugenzi, hebu pelekeni ujumbe wa kuwafunza maofisa na askari wa magereza kuishi kwenye misingi ya nidhamu, misingi ya kupendana, misingi ya kuombeana dua njema. Wengi wanadhana makundi ya depo ni ya kupendeleana. Yaani nyie mpapai wenu ni nani? Kazi Ulaya naifunya, si ndio? Kwa hiyo hata ukiboronga huko haraka unataka. Sasa dhana hizo hazipo. Na niwaombe walio viongozi kutoka kwenye depo zenu, msiwawekee misumari, waombeni Mungu kuendelea kufanya nini? Siraji tumwombee Mungu siku moja naye awe. Sijui mmenielewa. Ili kwa sababu ngoja tunapeana ya siri, kesho na kesho kutwa hata kusaidia upande wa magereza peke yake. Kama umemsnitch leo hawezi kukupa msaada, lakini kama ulimtendea wema leo, kesho na kesho kutwa. Kwa sababu jamani, tupo kwenye hizi uniform, lakini maisha bado yana maisha mengine bado yana. Hakuna chakula kinacholetwa na uniform, hakuna elimu inayoletwa na uniform, hakuna matibabu yanayoletwa na uniform, bali yanaletwa na watu ambao ni sisi. Hebu tuwafunze hawa watu kuelewa maana ya depo. Makundi ya depo ni kunyanyuana, kushirikiana, kuonyana. Na hili la kuonyana, bahati mbaya au nzuri, halijachukua nafasi kubwa. Hili la kushauriana halijachukua nafasi kubwa. Mimi ushauri wangu kwa depo namba 12, mnaonekana mmepiga hatua, ni kweli, lakini kuna hatua nyingine. Mathalan, inawezekana labda kuna mwenzenu labda ana changamoto, mtoto wake ni mgonjwa, si ndio? Anahitajika matibabu. Ndugu yangu, unajua connection ya daktari huyu, au Mwenyezi Mungu akujalia jambo hili, basi kwa namna ile ile ambayo mmeonyesha ya mifuko hii 256, hebu jaribuni basi kushikamana sasa, kusaidiana hata yale ya kweli. Kuna mwenzenu mnamuona kazini haendi vizuri, na mnaona kabisa mwisho wake huyu unaenda kuwa mbaya, kwa sababu siamini kwa watu 121 nyinyi mnajua depo zenu, ndugu zenu wa depo wote wanachokifanya. Sasa mkishajua huyu fulani anateleza, kweni wa kwanza kwenda kufanya nini? Kumrejesha. Huo ndo dhana yenu mnayo inasibu hapa, umoja, ushirikiano na upendo ndio inapoweza kutimia. Lakini unapomwona mwenzako wa depo anakosea, wewe hata hutaki kumrejesha, wewe ndio wa kwanza kutaka kumpiga nyundo, haisaidii. Kitakachosaidia zaidi ni kuonyesha huu upendo kwa kurejeshana. Lakini kikubwa, depo namba 12 mnayo kazi.
Kazi ya kuitakasa taasisi inayoitwa Jeshi la Magereza. Depo namba 12 hastahili nyie mkawa ni chanzo cha kuibaragaza Jeshi la Magereza popote pale. Maana yake nini? Jamhuri ya Muungano wa tutaifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa namna gani? Kwa sisi kuhakikisha uadilifu, kufanya kazi kwa bidii na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kazi zetu. Tutakapoifanya, Ifunya pale atatajwa, Hudson Masawe atatajwa, Mushi pale utatajwa, utatajwa wewe kama wewe, lakini mbele yako liko jeshi la magereza, si ndio? Lakini hebu fikiria tukiboronga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sitatuona ni watukutu. Sasa rai yangu kwa depo namba 12, popote pale ulipo kwenye nafasi ya kazi, hakikisha unasimama imara na kunywa maji ya bendera. Kunywa maji ya bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kunywa maji ya bendera ya Jeshi la Magereza. Ukifanya hivyo, lazima hata mema ya hii nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata mema ya Jeshi la Magereza lazima itakushukia. Lakini kwa kufanya kinyume, tutasababisha taasisi itaonekana haipo na haina muhimu kuwepo. Kwa hiyo rai yangu kwenu, tuhakikishe kwamba kwa wakati wote depo namba 12 tunakuwa kioo cha kuing'arisha Jeshi la Magereza na kuing'arisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa nilete salamu za Kamishna Jenerali, Afande Mkuu wa Jeshi. Afande Mkuu wa Jeshi alikuwa anatamani kuwa na sisi, lakini bahati mbaya, naomba niwamegee. Mkuu wa Jeshi na makamishna wote tulikuwa hatupo kuanzia Alhamisi. Tulikuwa kwenye majukumu mbalimbali. Tumerudi jana na wengine wameingia leo asubuhi. Kulikuwa na majukumu mengi ambayo anayo, lakini kwa kuithamini akaagiza wakuu wa division 3 waje. Sisi pale kwenye commissioners tuna upendo, tunaheshimiana, tuna umoja. Asubuhi afande alikuwa na jukumu la kuvisha vyeo kwa niaba ya mkuu wa jeshi. Sasa hivi akasema hapana, kamishna, kwenye salamu za kamishna jenerali toa wewe. Sisi viongozi tunapendana, tunaheshimiana, tunathaminiana. Naombeni mlio viongozi kwenye depo namba 16, 12. Yaani nimeitaja ya kwangu bila kujijua. Kwenye 12. Najua mna watu pia kule. Hebu igeni hili. Wengine ni marapio na master office. Wapendeni, waheshimuni, wapeni nafasi. Kwenye hii fursa afande jenerali aliyotupa, sio kwamba amewadharau, pia anatufundisha na anatupika sisi wasaidizi wake, anaturithisha uongozi, succession. Sambamba na hilo, ametambua mchango wa simenti mifuko 256. Sasa data waliotoa sasa nimefika 60.
Na bahati nzuri umeponya ile hela yangu ya mifuko minne. Maana nilikuwa nimesema kama ni 56, Mungu twende kitu kizima. Basi mshakuwa kitu kizima, nakushukuru sana. Mifuko 260 kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa hospitali ya jeshi. Hii ni zaidi ya upendo, hii ni zaidi ya thamani. Kamishna Jenerali anawashukuruni sana kwa upendo huu. Licha ya hiyo, Kamishna Jenerali anawashukuru kwa kuona umuhimu wa kukutana, kujadiliana, kwa sababu anatumaini na anajua pale kwenye kujadiliana liko mtakalojadili la kusababisha magereza. Kama tulikuwa tunatambaa tufanye nini? Tutembee. Kama tulikuwa tunatembea tunafanya nini? Tukimbie. Kama tulikuwa tunakimbia tufanye nini? Tupae. Thamani hiyo ya nyinyi wenyewe kujinyima, kulipa nauli kutoka maeneo mbalimbali kufika Dodoma kwa ajili ya kukaa na kujadiliana mambo mahususi, mengine yakiwa ni ya kusukuma jeshi, ni thamani kubwa sana depo namba 12 imeionyesha kwa jeshi la magereza. Kwa hiyo Kamishna Jenerali na management nzima ya jeshi la magereza tunawashukuru. Tunaomba na tunatoa rai kwenye hili lisiishie miaka 31. Kamishna Jenerali pia anawapongeza na kuwashukuru wale wastaafu wanne. Licha ya kwamba wamestaafu kazi, lakini bado wakasema nyumbani ni, wakaamua kurudi nyumbani kuja kujumuika pamoja. Ndio ile ile dhana aliyosema, jamani, tuko kazini lakini maisha yafanya nini? Tunawashukuru ni sana na tunawathamini sana. Mwisho lakini si kwa umuhimu, tunawashukuru pia wale ambao hawako ndani ya jeshi la magereza, wako taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, lakini wakaamua kujiunga na sisi. Sio nyie tena, simeshalileta kwa jenerali, umoja wenu simeshaleta kwa jenerali. Kwa hiyo sio wa kwenu tena, ni wa jeshi la. Rai ya Kamishna Jenerali ni makundi haya ya depo yasitumike kudhoofisha kazi, bali yatumike kama chachu ya kuongeza tija na utendaji katika kazi zetu za jeshi la magereza. Kwa nanong'ona nikauliza, yule mmoja ni Rafael ambaye yuko nje ya nchi, ambaye yuko Marekani, Nilifikiri Rafael, maana kuna mmoja bahati nzuri yeye naye yuko ni magereza, lakini yuko magereza ya Marekani. Sasa nikataka kuhakikishieni kuweni na amani kuhusiana na quality ya kile mnachopewa ndani ya vyuo vyetu, kwa sababu ule bwana hata interview yake bahati nzuri nimeshiriki nikiwa ofisa utumishi wa jeshi. Knowledge aliyopewa magereza Tanzania ndio ameitumia kupata kazi ndani ya magereza wapi? Marekani. Tatizo moja tu, sisi tunapenda sana kudharau vya kwetu magereza, hatujui vipi kama vina thamani. Lakini ngoja niwaambieni, wakina Siraji hawangekuwa wakurugenzi. Sure, hawangekuwa wakurugenzi. Sisi ni vichwa, kikubwa tujiamini.